Ni kawaida walioana, ulimwengu umekuwa ni ulimwengu wa mitandawazi. Piga picha na mkeo utakavyo, lakini si haki yako wala si haki yake kutangaza picha yake yeye. Jamanini, mwanamke si kiumbe cha kutangazwa, si gari ataka kuwekwa showroom. Leo wanaoana, kitu cha kwanza ataka kumuonesha mkewe kwamba ampenda, yuaje akamweka kwenye social media. Ni makosa. Wanawake hafai kujitangaza, wanawake watakiwa wawe na haya, wanawake hawafai kuonekana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza Sayyidatuna Fatima suala hili, ni jambo gani zuri kwa mwanamke? Sikiza suala latoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amuuliza nani? Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima amjibu, amwambia, jambo zuri kwa mwanamke alla tara rajula wa alla yaraha rajulu, ni mwanamke asikae akawa yuwatizama wanaume tu, wala yeye asionekane na wanaume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqabbala baina ainaiha, akambusu hapa, akamwambia bi abi wa ummi dhurriyatan ba'dhuha bin ba'd, saini akamtilia hilo ulolisema ndilo mimi ninalolikubali. Mke hatangazwi, mke hutaka kusitiriwa, mke hataka asionekane, uzuri wake uonekane na wewe. Hakukatazwa mwanamke kujipamba, lakini aliambiwaje akijipamba? Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe lile pambo, illa libuulatihinna. Leo kutakuwa kuna marafiki wataka kukufuata, asokuwa maharimu ya mke wako mbani, mwambie samahani, wama minna illa lahu maqamun maalum, hapa hufai kuingia, hapa kwangu tu mimi. Uzuri wa mkeo au uone wewe. Lazima tuwe na ghera, lazima tuwe na ghera jamanini. Na ghera ni kuwa mke wako hafai kuonekana uzuri wake na wanaume wengine. Jipigeni picha nyi wenyewe siku hizi, alhamdulillah, selfie tele. Sitie mwanamume aje akupige picha, kama huna budi, ngalau awe ndugu yake, maharimu yake, sio first cousin na second cousin, hawa si maharimu, ndugu yake ambaye kwamba hafai kumuoa. Kwa hiyo natoa wasia, mabwana harusi wengi siku hizi waona ndiyo maana mimi nataka aona mimi ndio kumpenda huyu, kisha kumintroduce, unaonaje, kumpa taarifa, msemaje kizungu, introduction, my wife, introduction gari yako, usimintroduction mke wako kwa watu, nena hii gari yangu hii. Jamanini, haya ndio hali tunaoishi sisi, ni makosa, haifai. Siku ile unahudhuria ustadh, wakwambia ustadh, siku ile ukuja harusi yangu ndo huyu wife wangu. La, makosa hii. Wala hii si alama kuwa wewe hatuna mahaba zaidi, wewe ni alama kuwa huna ghera na mkeo. La, ule mwanamke ni mke wa kisasa, kwambia mume wangu, kumbe wewe wanitangaza kwa wengine, mimi nataka kujulikana na wewe tu.